بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخواني في الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون الطائعون. نعم إخواني في الله، أنا أخوكم muhammad djuma أو ربيع الملقب بالسديس. فأود أن أقدم لكم هذه المعلومة، أي هذا الصوت، أرجو أن ينفع الله الجميع. Naam, ndugu zangu, mimi ni ndugu yenu muhammad djuma almaruf Bisudais. Hii sauti ni katika ule munasaba wa lile jambo ambalo akhuna jazahullahu khairan Abu Juhaifa Shaddad Qasim alilo lihimizia, ambalo lina faida la kuwa tunatoa baadhi ya faida kwa ajili ya ndugu zetu. Naomba Allah tabaraka wa taala aliweke khairi na baraka jambo hili na tunufaishe nalo sote. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Naam, ndugu waaminifu, ilikuwa nataka kukumbushia jambo ambalo nimeona kuna umuhimu wa kulikumbushia jambo hilo ambalo na lenyewe ni jambo la kuhusiana na tabia nzuri, yani kuhusiana na jambo la watu kujipamba na kuwa na tabia nzuri, sababu ukifuatilia vizuri jambo hili la tabia nzuri ni kama limekusanya kheri zote, na Uislamu wote ni kama vile umejengeka juu ya jambo hili la tabia nzuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja katika hadithi sahihi akisema alayhi salatu wassalam ya kwamba bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba mimi Mtume alayhi salatu wassalam nimetumwa, nimetumilizwa, yani malengo makubwa kwa ajili ya nini? Ya kuja kueneza na kukamilisha na kuhakikisha watu wamekuwa na tabia nzuri, watu wamekuwa na tabia zenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala awalan, kisha na tabia nzuri wao baina yao, yani tabia nzuri wao wakiishi na tabia nzuri baina yao. Na imekuja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam yani amesema katika hadithi sahihi Mtume alayhi salatu wassalam, ambayo ameipokea al-Imam, ambayo ameitaja al-Imam at-Tirmidhi katika kitabu chake na akaisahihisha. Nadhani alipokea hadithi ni Abu Darda radiyallahu anhu, amesema laysa shay'un athqalu fi mizani al-'abdi yawm al-qiyamah min husni al-khulqi, hakuna jambo ambalo litakalokuwa na uzito katika mizani ya mja kwenye vitendo vyake siku ya Kiyama zaidi ya mtu kuwa na tabia nzuri, tabia njema, tabia yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza, kisha na tabia nzuri baina ya mujtamaa ambayo mtu anaoishi. Kwa nini yani nimechagua na nimetanguliza hili jambo la tabia nzuri kabla ya mambo mengi ambayo yana umuhimu mkubwa wa kutangulizwa kabla ya haya? Kuna kitu ambacho nimekiona yani katika yale ninayoyaona mimi kama mimi, wallahu a'lam, yani watu wengi katika mujtamaa ambao tunaoishi sisi huku na kule, kuna mambo tunayaona ambayo hayaturidhishi sisi wenyewe, ambayo yana umuhimu sana wa kuyakumbushia na kuyahimizia watu, kuhimizia watu na kuwakumbusha, ikiwa ni mambo maovu watu wayaache na kuyaendea mbali, na ikiwa ni mambo mazuri watu wajihimize nayo. Jambo linalohusu tabia, na hasatan kwa wanafunzi ambao wanaojinasibisha na kusoma dini, tulabul ilm ash-shar'i, wanafunzi ambao wanaojinasibisha na kusoma elimu ya dini. Utamkuta mwanafunzi ambaye anayejulikana ya kwamba ni rajulun mithali au talib au shabun mithali, ni kijana wa kuigia mfano mzuri, lakini unamkuta kuna mambo ambayo anayaendea ambayo hayaridhishi. Unaweza mkuta mashallah mujtahid, anajitahidi katika baadhi ya mambo, yusalli, yatlubu alilma wama ashbaha dhalik, lakini utamkuta yani ana tabia za kukutana na watoto wanawake. Hili jambo mimi nimelilahidh, sijui kama kwa wengine vipi. Ana tabia za kukutana na watoto wanawake, au mara unamkutana katika vitu vya upuuzi upuuzi, anajihimizia, yani unamkutana anahusika na vitu vya upuuzi upuuzi. Mara utamkutana eti iko anapoteza muda wake kwa ajili ya kukutana na watu, anakwenda kuona machi, Utamkutana talibul ilm ni mtu ambaye yani ana mapenzi makubwa na watu ambao aslan kwanza ni makafiri, jambo la pili ni watu ambao wapo katika hii dunia kwa ajili ya kuwapotosha watu kwenye sirati mustaqim. Utakutana kijana talibul ilm Yani ana mapenzi makubwa na Messi au Ronaldo, mambo kama hayo na mengine mengi tu, mengi mengi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni katika mambo ambayo yako mbali na tabia nzuri, yako mbali na tabia nzuri. Kwa hiyo najihusia nafsi yangu awalan na ndugu zangu wote kwa ajili ya kumcha Allah tabaraka wa taala katika haya mambo, na huo ucha Mungu ndio utatufanya Allah tabaraka wa taala kutufungulia kheri zote tunazozitaka katika dunia hii na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Ahmad ibn Hibban عن عبد الله ابن عمرو رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أخبركم بأحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة؟ فأعادها مرتين أو ثلاثا. قالوا: نعم يا رسول الله. قال: أحسنكم خلقا. رواه أحمد وصححه الألباني في صحيح الترغيب. Hadithi kutoka kwa Ahmad, al-Imam Ahmad, kutoka kwa Ahmad ibn Hibban, laysa al-Imam Ahmad inma Ahmad ibn Hibban, kutoka kwa Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, je, ala ukhbirukum, je nisikujulisheni, ala ukhbirukum bi ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni manzilan yawm alqiyamah, je nisikujulisheni yule ambaye ni kipenzi changu zaidi, ni kipenzi changu kuliko wengine wote, wa aqrabikum minni manzilan yawm alqiyama, na yule ambaye atakaye kuwa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama. Akarudi hili suala mara pili au zaidi, kisha akasema walipotaka kujua wale masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ahsanukum khuluqa, ni yule ambaye ana tabia nzuri zaidi kuliko wengine. Hadithi ni sahihi, wameipokea maimamu wengi, al-Imam Ahmad na Sheikh al-Albani rahimahullah ameisahihisha. Kwa hiyo ndugu Waislam, hakuna katika sisi yule ambaye hataraji kuwa na mizani mizito siku ya Kiyama ambayo itakuwa sababu ya kuokoka kwake mbele ya Allah Jalla waala, siku ambayo watu wote watakuwa na hali nzito. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema yule ambaye atakaye kuwa na tabia nzuri kuliko wengine, atakayewazidi wenzie tabia nzuri, basi atakuwa karibu sana na Mtume alayhi salatu wassalam, na hilo bila shaka itakuwa ni sababu ya yeye kuokolewa na habari nzito za siku hiyo ya Kiyama. Wa fi sahih anna Sa'da ibn Hisham ibn Amir قدم على أم المؤمنين عن عائشة قدم على أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها فقال، حديثي Kutoka kwa Saad mtoto wa Hisham mtoto wa Amir, alikuja kwa Aisha radhiyallahu anha, faqala, akasema: ya umma almu'minin, ambiini an khuluqi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, niambie kuhusiana na tabia ya Mtume alayhi salatu wassalam. Faqalat, akasema Aisha radhiyallahu anha: alasta taqra'u alqur'ana, je, kwani wewe hauisomi Qur'ani? Kwani wewe hauisomi Qur'ani? Yule sahaba akasema bala, faqultu bala, akasema ndiyo, mimi naisoma Qur'ani. Qalat, mama yetu Aisha radhiyallahu anha akamwambia, fa inna khuluqa an-nabii sallallahu alayhi wasallama kana al-Qur'an, hakika tabia ya Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa ni Qur'an. Kwa hiyo hadithi hii inatubainishia wazi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam tabia yake ilikuwa inalingana na Qur'an, ilikuwa inaendana na Qur'an. Kwa hiyo sisi awalan tulabu ilm tuna yani ni ahaqun, yani ni kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kuwa na tabia nzuri katika jamii tunazoishi na kujifananisha na Mtume alayhi salatu wassalam, ukweli wa kujifananisha naye na Mtume sallam. Tunaona katika aya hii ya kwamba Mtume sallam tabia yake ilikuwa ni Qur'an, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Walmaqsudu, na kinachokusudiwa katika hadithi hii, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yamtathilu kulla ma dalla alayhi al-Qur'an wa yabta'idu an kulli ma naha anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiweka katika vitendo, akiyafanyia kazi yote ambayo Qur'an ilikuwa ikiyaamrisha na kuyalingania, na akijiweka mbali na yote yale ambayo Qur'ani ilikuwa ikiyakataza. Na sisi bila shaka lazima tujiweke katika mwenendo huu, tusiwe kama Bani Israil ambao walikuwa wakijua haki na wakivisoma vitabu vya Allah tabaraka wa taala na wakajua vizuri, ikiwa wanajua vizuri kwamba ni vitabu vya Allah, ni wahi kutoka kwa Allah, lakini wanafanya kinyume chake na huku wakijua. Sawa, yani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akijifananisha na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, sawa kana dhalika fi al-ibadati, yani bainahu wa baina rabbih, alikuwa akiweka katika vitendo yani na kuitengeneza tabia yake Mtume alayhi salatu wassalam, yani sawa ikiwa ni jambo lolote ambalo liko baina yake yeye na Mola wake, jambo lolote ambalo linahusiana yani linamhusisha yeye na Mola wake, yani am fi almuamalat bainahu wa baina an-nas, au katika mambo ya muamalat baina yake na watu, mambo yake yote yalikuwa sawa Mtume alayhi salatu wassalam. Fil ibadat, yani alikuwa akimtii Allah tabaraka wa taala katika mambo yote. Jambo lote kilijua kwamba hili Allah tabaraka wa taala amara bihi, Allah ameliamrisha, basi analifanya bila kuanza kufikiri wala kuchelewa. Au akijua kwamba ili jambo hili naha Allahu anhu, Allah amelikataza, analiendea mbali alayhi salatu wassalam. Falquranu huwa ad-dustur alladhi qamat alayhi hayatu an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ndiyo dustur, jambo ambalo Lile ambalo lilikuwa linasimama juu yake, maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu maisha yake alikuwa anaishi yalikuwa yanaendana na Qur'an. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kwa sisi pia kujifananisha naye Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alikuwa na tabia nzuri mpaka Allah tabaraka wa taala mwenyewe Mola Jalla wa Ala akamsifia kwa hilo pale aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa ni kwenu kwa mtume wa Allah tabaraka wa taala kwa kuigia tabia nzuri. Na pale Allah aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad ni mwenye tabia zaidi ya tabia njema. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kuchunga tabia zao na watu kutengeneza muamala baina yao na baina ya Allah na baina yao na baina ya mujtama wanaoishi, sababu yale yote ambayo tunayoyafanya sanusalu anha, tutaulizwa kwa yote tunayoyafanya. Kwa hiyo hili jambo ni jambo la kulifikiria zaidi na kutokulipuuzia. Wa'lamu ibadallah, jueni ndugu watukufu, anna Allah ta'ala, kwamba Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bil jamaa, amekuamrisheni ima ametuamrisheni sote katika jambo la umoja, wanahakum ani tafarruqi, na Allah ametukataza na mambo ya kutofautiana, ya kufarikiana. Na Allah tabaraka wa taala amesema wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni na kamba ya Allah tabaraka wa taala pamoja kwa pamoja, wala msifarikiane. Wa'tasimu ay watamassaku, kama qala alulama, wanaochuoni wamsema, minhum Sheikh al-Fawzan, wa'tasimu watamassaku, shikamaneni na kamba ya Allah ambayo ni Qur'an, nyinyi wote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Wa'tasimu, watu ambao wanaoifasiri Qur'an kwa matamanio ya nafsi zao huwaga wanafasiri kwamba ni kujiweka kwa pamoja, kuweka kwa pamoja katika dini ya Allah bila ya kutizama aqida wala nini. Watu wawe pamoja tu, wawe pamoja, kila mtu akitaka aitakidi kila anachoitakidi, lakini watu wawe pamoja. Na hii ni mbali kabisa na makusudio ya aya. Watamassaku, shikamaneni na kamba ya Allah ambayo ni Qur'an, ukiwa kushikamana nayo. Na Allah tabaraka wa taala anasema wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, wala msikuje kuachana mkaja baadaye kushindwa na nguvu zenu zikaja kuondoka, mkakosa nguvu. Wasbiru, na kuweni wenye subra katika yale yanayokukuteni yote. Hakika ya Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wenye kusubiri. Hiyo ndugu zangu, sitakuwa mrefu wa maneno. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa waja wake wema, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale ambao wanaoyasikia maneno basi waka yafuata yale mazuri katika hayo. Nasalullah taala an yanfa'ana bihadha alkalam, omba Allah tabaraka taala atunufaishe kwa maneno haya na atujalie miongoni mwa waja wake wema. Sallallahu wasallama wa barak ala abdillahi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa jazakumullahu khairan.